Na Rais William Ruto amelihimiza jeshi kubadili mikakati ya ulinzi ili kulinda mifumo ya kidijitali humu nchini, muundo msingi muhimu kuhakikisha kuna chakula cha kutosha na kudumisha katiba. Akiwahutubia makurutu katika chuo cha mafunzo kwa makurutu wa KDF mjini Eldoret, rais aliwaambia wajiandae kwa mazingira yanayobadilika kwa haraka ya kiusalama, akikariri kwamba KDF mbali na kulinda Kenya ilivyo kwa sasa, kadhalika inafaa kulinda hatima yake.
Ni siku muhimu kwa zaidi ya makurutu 5,000 waliofuzu leo, ambapo familia zao zilianza kuwasili mwendo wa saa 9 alfajiri. Mgeni mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto. Ni sherehe ya kufana huku wanajeshi hao wapya wakiandaa gwaride Rais. Makurutu hao waliwasili kwenye chuo hicho cha mafunzo wakiwa raia, ila sasa wanaondoka wakiwa wanajeshi.
Na Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu kama askari.
Akiwapongeza wanajeshi hao wapya, Rais William Ruto aliwahimiza wadumishe nidhamu, ujasiri na uvumilivu wanapohudumu.
Obey lawful commands. Your service must now teach you to exercise judgment under pressure, to lead human beings, and to know the difference between lawful authority and abuse.
Rais alihusisha usalama wa taifa na maazimio ya maendeleo ya kudumu humu nchini, akisema kuwa usalama na maendeleo zinategemea
Prosperous, self-reliant, and capable of guaranteeing every citizen a life of dignity. That conversation must include security. Security and development, they are the same foundation viewed from two different directions.
Aliongeza kusema kuwa jukumu la KDF taifa ila pia kuwa uhandisi wa kijeshi, tiba, kushughulikia athari za majanga, jumbe za kuhifadhi amani ni muhimu wa kitaifa, akionya kuwa baadaye huenda zisijiri humu nchini.
The battlefield itself is changing. An attack may target a server instead of a border post. A drone may fly without a pilot. Can a country call itself secure if its frontiers are guarded but digital systems, food supplies, and critical manufacturing infrastructure stand exposed?
Rais Ruto aliwahakikishia wanajeshi hao na familia endelea kuwekeza katika maslahi yao, jasusi, usalama wa majini.